Nasisitiza la nyinyi kuengage mapema na financial industry kwa sababu it comes out, una mtaji, I mean una scarcity ya pesa, unataka kuongeza mtaji and you realize kwamba mtaji wako hautoshi. Notion ya pili ambayo nataka niondoe kichwani mwenu ni kwamba we normally hatukopeshi kwa mteja ambaye ana liquidity. Sawa? Kuna kitu kinaitwa cash flow. Ukifanya assessment kupitia cash flow unakuja kugundua mteja huyu sasa hivi ana liquidity. Yaani ana pesa ya ziada imejaa, yaani ana pesa kwenye biashara yake. Sasa the only issue kwa nini tunakopesha, cha kwanza ni commit short term obligations. Short term obligations za biashara yako. Let's say umegundua imeongezeka demand kama vile kutokea corona, si ndio? Demand ya vitu vinavyohitajika, kwa mfano zile maski na vinavyofanana, ilikuwa ni kubwa mno. Kwa hiyo jamaa anakwambia okay, nataka kutap this an opportunity ambayo imekuwa raised right now, si ndio? You finance. Na sifa nyingine ambayo watu wengi mnakuwa mnaonyesha, mtu yote anakopa benki au anakopa sehemu yote, sio kwamba hana hela. One of you mnaweza, ah, jamaa si anakopa tu yule. Anakopa ni kwa sababu anataka kufasten ile transaction yake ambayo itakuwa na bloat up income zaidi kuliko akiendelea kutumia mtaji wake. Sijui mnafahamu wale mnaosoma biashara, hatukopi kwa sababu hatuna hela, si ndio? Kuna jamaa mmoja mjibu hapa time value of money, si ndio? Ukikopa leo shilingi milioni 10 na waambia ulipe kwa miaka 3, the way ambavyo milioni 10 ya sasa hivi baada ya miaka 3 itakuwa the same. With an example, unanunua let's say nondo, unataka kujenga kibanda chako frame. Ukijenga leo kwa thamani ya milioni 10, after 2 to 3 years unaweza ukadouble your amount. That's what we call time value of money. Kwa the only essence ya hiyo ni kwamba muondoe dhana kwamba au zenu mtu yote ukimwona anakopa sio kwamba ana hela, mwingine anakopa ni kwa sababu ya kumeet zile short term obligations za biashara yake. Anataka stock zaidi aendelee kuuza kwa haraka, au demand imeshoot then mtaji wake hauwezi kuhudumia jamii iliyoko pale, kwa hiyo anachukua facilitation. Lakini issue ya mwisho ambayo ningependa nizungumzie, niwaombe sana ndugu zangu, niwaombe sana, tusisubiri kesho. Who knows mimi kesho nitakuwa wapi? Who knows? Kwa mfano nikiwa nahubiria hapa, kiongozi wangu hapa anaweza akaposti kesho RP Samoka, si ndio? It's no more. Inaweza ikatoka hapa na chama hiki na anapotea duniani, si ndio? No one knows tomorrow. Enjoy a moment. Lakini kuenjoy moment usitumie msemo vibaya, kwa sababu na 10,000 leo make sure nataka ishe. No, no, no. Israfu haitakiwi kwenye Waislamu. Naona wajuba hapa israfu, si ndio? Kama unakula basi kula kile chakula ambacho unakimaliza. The only issue ya mwisho ambayo nataka nisibishie nyinyi with the mathematical way. Assume unapokea una kipato chako kila mwezi shilingi 10,000. Si ndio? I want to teach you how to save. Kwenye shilingi 10,000 make sure unatenga 50% ya hiyo pesa unaipata ni kwa ajili ya matumizi. General consumption. Unabakiwa na shilingi ngapi kwenye 10,000? 50% ni shilingi ngapi? 5,000, si ndio? So, shilingi 5,000 inabaki. Kumbuka kuna unforeseen events zile. Let's say birthdays ya mshikaji, ya mwana, kama una mtoto ya mtoto, ya mjomba, au mshikaji ana tabia anaposti tu unakuja tu, ah, kumbe jamani birthday yake, si ndio? Then take 10 out of 50%, unabakiwa na 40%. Ile 10% ambayo ipo kwenye shilingi 5,000 ni sawa na shilingi ngapi? 500. Si ndio? 10% 5,000, 500. Hii unasema hii naitunza kwa ajili ya mwana. Any event ikitokea hapa birthdays na allocate shilingi 500. Ni kidogo sana. Lakini una washikaji kila mwezi wana hizo birthdays. Sasa kupita miezi mitatu unakuja unaona mwana anatokea. Na kuna zingine sio lazima, si ndio? Kuna wale key players wale ambao wanakuzunguka wale ni compulsory. Lakini wakati mwingine wanagafrika usijui. Kwa hiyo 10% unatenga kwa ajili ya event kama hizo. Kwa madada mnatumia mna ma event yenu ya nini yale? Nini? Mikoba, lakini mikoba siku hizi wanaume tunacheza. Mpeano sio mnahitaji sio. Unakuwa yani ukienda kwenye sherehe unakuta madada tu. Haya, Nadhani umeelewa. Kwa hiyo 10% una allocate kwenye hizo shughuli. 10% nyingine unatenga kwenye matibabu. Kuna wengine hamna zile bima, si ndio? Kama mzee anazo, una allocate hiyo pesa unaiweka aside. Nasema matibabu tayari imeshakuwa covered na mzee. Lakini inabakia 3, I mean 30%. 30% unatenga tena 10% kwa ajili ya kumeet zile shughuli ndogo ndogo za jamii inayokuzunguka. Ukiwa unaishi nyumbani kwako au ghetto, kuna baadhi ya wadau wanakuzunguka, si ndio? Unawasalimia siku moja moja, unaenda unatoa kile unachokipata. Tumekumbusha Waislamu na Wakristo kwenye Biblia na kwenye Massafu.
Tunataka kufanya nini? Once you go to university au ukienda chuo chochote, unaenda kutransform knowledge from one stage to another, si ndio? Uende kwenye knowledge ambayo iko down kupata na kugain experience na kupata knowledge ambayo iko juu, si ndio? Ndio maana mimi nashukuru wazazi na watu walionimenta na watu walionicoach, walinifundisha kwamba unatakiwa uwe na knowledge ambayo inayokufundisha wewe mwenyewe kuji-identify. Ukishaji-identify, ukishajitambua, maana yake wanakupatia knowledge ambayo utaweza kujiajiri mwenyewe endapo kazi hakuna. Endapo kazi hakuna. Sio kwamba watu wote ambao wanaokuwa na makampuni au waliokuwa na mataasisi au wenye biashara ni kwamba walipenda kwamba walikuwa hawataki kuajiriwa. No, walipata changamoto, si ndio? Kwenye ajira. Hapa tuko na wanafunzi wa degree university. Wangapi degree? Degree university. Well, then kuna diploma, si ndio? Diploma ngapi? Hello? Hebu tusimame. Niliwaambia mimi nikiweshaongea dakika 30 nishatoka huko, kuna positive knowledge, si ndio? Tukisema hello wote tunasikia hi, hi, hello. Hello. Hi. Hebu mgeukie mwenzako, wewe ni mtu muhimu sana kwako. Leo ni siku yako nzuri sana hapa. Lakini tukumbuke kwamba hapa kuna vyuo tofauti tofauti, si ndio? Kuna vyuo vya UDSM, kuna NIT, kuna chuo gani kile wametuambia? TIPS. T? Okay. Okay. Vyuo ni tofauti tofauti, si ndio? Maana yake sasa hivi mna connect UDSM wamjue mtu wa NIT, si ndio? UDOM wamjue mtu wa TIPS. Right? Kwa hiyo ile connection network yako ndio itakuletea cash. Itakuletea nini? Bila kuwa na network, sahau pesa. Sahau, utakuwa maskini, na umaskini ule ule utaenda kwa transform kwa mtoto wako, na mtoto atatransform kwa mjukuu, hivyo tukae. Kwa hiyo kama Swing Group of Companies Limited tuko kwa ajili ya transform knowledge. Ndio maana kule kuna kitu kinachoitwa unafundishwa jinsi ya kujiajiri mwenyewe. Ndio maana pale kwenye one of the agenda kukutana na director pale, mheshimiwa ameziweka agenda za agriculture, ameweka agenda za kujiajiri kwenye masuala ya uvuvi, kujiajiri kwenye masuala ya miti, si ndio boss? Ya vyote hivi hapo ameweka ili kusudi watu waweze kufanya nini? Kuwa katika level ya kujiajiri au kuingiza.
Tunakushukuru sana kwa muda huu. Viongozi kutoka UTT AMIS watakuwa na muda kidogo wa kuzungumza vitu ambavyo wanatamani kuongezea, waweze kutoa mwongozo wa mwisho na maelekezo mengine ambayo yanaweza yakawa yanaendana na Sisi kuwa ni sehemu ya wawekezaji kwenye mifumo ya UTT AMIS, ili baada ya hapo waweze kuendelea na ratiba nyingine sehemu nyingine. Kwa hiyo baada ya hapo akishamaliza mwasilishaji anayefuata, tutatoa uwanja mpana sasa wa maswali na majibu, tukiamini sasa kwamba wale wengi wenye maswali mengi watapata muda mzuri zaidi wa kuweza kusikiliza. Kiongozi kutoka UTT AMIS, karibu sana kwa ajili ya mwongozo wa kutuguide.
Habari za mchana. Sijui ni mchana sasa hivi. Asubuhi. Kama alivyotangulia mwanzoni kaka waziri hapa, sisi tunapatikana Sukari House, tuko Posta. Kama alivyosema kwamba sisi tunadili na investment. Ukiwa unaweka hela kuanzia mdogoni, jamani, ni raha sana. Mimi nimeanza kuweka hela nikiwa mdogo, mpaka sasa hivi na hela nyingi, najua ni tajiri. Sitegemei mtu, sitegemei wanaume, nalinga yani. Kwa hiyo yani ni vizuri watu kuweka hela sasa hivi. Yaani ukiweka hela sasa hivi, yani uwazi kwamba tunaomba hela wapi. Unajua kabisa na akaunti yangu ina hela imejaa. Hela hizi hizi za chuo, magumu hayo tunaopewa. Asilimia kidogo una invest, asilimia kidogo unatumia. Yaani ukipata tu hela kidogo unaweka, kidogo unafanya matumizi yako. Sio yote jamani nimepata tunakimbilia Mwenge. Sio yote umepata tunakimbilia Karume au Kariakoo kununua vitu. Tufanye investment. Sisi ukitaka kujiunga kama alivyosema, utabonyeza ile nyota 150 nyota 82 kwenye peperushi yetu, utapata akaunti namba yako. Ukianza kuinvest unapata faida. Yaani kila mwezi tunakuingizia faida. Yaani kila mwezi tunakupa faida. Tofauti yetu na mabenki tu kidogo, ukiwa umeweka huwezi kupata faida yoyote, kwamba pesa zako ziko salama sawa, lakini hakuna faida inayoingia. Ila siku yetu tunakupatia faida kila mwezi kutokana na ile amount ambayo utakuwa umeiweka. Kila mwezi unapata faida. Kwa hiyo ikifika mwaka unakuwa na faida kubwa kabisa, nzuri zaidi. Kwa hiyo unakuwa ni tajiri, hauwezi kufa maskini. Tunapatikana Sky House, tuko floor namba 2. Watu wote tunawakaribisha, tunawapenda wateja wetu. Mkiinvest mtaweza kuwa matajiri wazuri na mtapata faida nzuri sana na mtafurahia. Muda wetu sisi tunadhani umefika mwisho, kwa hiyo tunaomba kukimbia kwenda sehemu nyingine kufanya presentation. Asanteni.
Asante sana. Kwa majina naitwa Shakiru Suleiti Mshengo, ni mwanafunzi natokea Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT, lakini pia ni katibu kutoka Baraza la Wanafunzi taasisi ya MGI. Semina ya leo au mafunzo ya leo nimeweza kujifunza vitu vingi sana kuhusu TEHAMA. Ni jinsi gani ambapo katika nchi yetu kwa leo hii swala la TEHAMA limekuwa ni kubwa sana kiasi cha kwamba biashara nyingi zinafanyika kupitia mtandao, lakini vile vile TEHAMA imeweza kuleta mapinduzi au mageuzi makubwa sana katika sekta ya uchumi, kwa sababu wafanyabiashara wengi huwa wanatumia TEHAMA katika kufanya biashara aidha kupitia mitandao ya kijamii kama vile mitandao ya WhatsApp, Instagram na Twitter. Lakini vile vile TEHAMA vile vile imekuwa ni msaada mkubwa katika kufanya malipo ya kifedha kupitia taasisi mbalimbali za fedha kama benki. Kwa hiyo nawasihi vijana wenzangu, sasa Watanzania wenzangu wazidi kutumia TEHAMA kwa sababu TEHAMA ni njia rahisi, njia yenye usalama zaidi, lakini pia ina mageuzi makubwa sana katika swala la uchumi.
Kwa majina naitwa Rukia Hamisi, natokea katika chuo cha Tanzania Institute of Professional Studies TIPS, nasomea kozi ya Hotel Management. Kwa leo nilichojifunza, nimejifunza jinsi ya kuwekeza pesa, kuwekeza na kutunza pesa zangu ikiwa nahitaji kufanya biashara yoyote. Pia nimejifunza kwenye kufungua jinsi ya kufungua akaunti ya Equity Bank, na pia nimejifunza kingine kwa mtu wa teknolojia na mtu wa TEHAMA ametuelekeza namna ya nikitaka kupata wateja. Kwa mfano nafanya biashara, nahitaji kupata wateja wengi, jinsi ya kuposti biashara zangu katika mitandao na kushirikiana na watu wengine kama kutumia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube.
Naitwa Msakame Ghalib Hussein, natokea katika chuo cha Tanzania Institute of Professional Studies, na pia kutokana na elimu ya leo ambayo nimeipata kwamba nilichokipata mimi ni kwanza jinsi ya kujiajiri mimi mwenyewe, pia na kupunguza matumizi yasiyo lazima kwenye pesa zangu, na pia nifungue akaunti kwa ajili ya nini? Kuhifadhi pesa.
Sana. Jina langu ni Festo John Mchodo. Mimi ni mtu wa masoko au marketing manager kutoka kampuni ambayo inafahamika kwa jina la Swing Group of Companies. Niko hapa leo nikiwa nimekuja pamoja na jopo au timu yetu kutoka kwenye kampuni. Ushauri wangu mkubwa kwa vijana ni kwamba wengi wa vijana katika hasa nchi zetu za dunia ya tatu wanafikiria kwamba wakitoka shule moja kwa moja au wakitoka vyuoni moja kwa moja wanakwenda kuajiriwa, lakini si hivyo. Maana yake ni kwamba mtu unapokuwa unatoka chuo, yale uliyoyasoma unatakiwa uyafanyie kazi, lakini kikubwa utakuwa ufikirie zaidi kuhusiana na masuala ya ubunifu. Kwa mfano sisi kama kampuni ya masuala ya IT tunasaidia vitu vingi. Kwa mfano hawa vijana tunaweza kuwasaidia katika kuwafundisha mambo mbalimbali kuhusiana na masuala ya teknolojia, lakini pia katika tunawafundisha kutoka kujihusiana na masuala ya masoko, lakini pia tunawafundisha namna gani hata zile tabia zao na mienendo yao wanatakiwa wawe kama watu ambao wanatakiwa kuishi kwenye mazingira ya ubunifu, lakini na utekelezaji wa mambo mbalimbali ili maisha yao yaweze kwenda vizuri. Na kwa namna hiyo basi vijana wanatakiwa wajidhabiti katika ubunifu hasa zaidi, lakini na ujasiriamali, lakini wasitegemee sana katika masuala ya kuajiriwa. Ukitegemea sana kuajiriwa, mara nyingi katika lile ambalo umelifikiria linaweza lisitokee, kwa sababu ajira zenyewe zimeshakuwa ni chache na kutokana na wingi wa watu, lakini wasomi pia wamekuwa ni wengi sana.
Kama nilivyojitambulisha kwamba kwa majina anaitwa Grayson George na ni Chief Executive kutoka Swing Group of Companies Limited, ambayo ni kampuni ambayo inajishughulika masuala ya digitalized TEHAMA, na kwa vijana kwenye jukwaa kama la leo, maana yake ni kwamba tumewaletea platform au tumewaletea mfumo ambao wenyewe tutawapatia knowledge, na ile knowledge itawasaidia wao katika kupata skills na itaweza kuwasaidia wao katika kufanya mambo yao yote kwa njia ya TEHAMA au kwa njia ya teknolojia. Na ndio maana sisi kama Swing Group of Companies Limited tumekuja kwenye hili jukwaa kwa ajili ya kuwapatia cha kwanza knowledge, ili kusudi hizi knowledge ziweze kuwapatia kwamba awareness, wajue kwamba katika ulimwengu tuko katika ulimwengu wa TEHAMA na teknolojia, na zile knowledge zitawasaidia wao kuweza kutransform biashara zao za kawaida kiupande wa elimu, kiupande wa masomo yao, wanaweza kufanya research, kufanya.
Asante, nashukuru sana kwa majina, naitwa Waziri Ramadhani, ni afisa masoko na uhusiano kutoka kampuni ya uwekezaji Tanzania ya UTT AMIS. Maoni ambayo ninayo kupitia hii meza duara ni nafasi ya UTT AMIS kuja kutoa elimu ya uwekezaji kwa ndugu zetu hapa, lakini na kuwapa fursa vile vile ya kuwekeza katika mifuko yetu hii ya uwekezaji na kuweza kupata nafasi ya kushiriki katika masoko haya ya uwekezaji. Kupitia mifuko hii ya uwekezaji imekuwa ni daraja kwao kuweza kupata nafasi ya kuingia katika ushiriki wa masoko ya fedha na mitaji. Ndio maana hata leo hii kupitia UTT tuna mifuko ambayo inawalenga hawa vijana kwa kiwango cha chini, sisi chini ya shilingi 10,000.